Hey, yo, Tron.
Ah, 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 oh, oh, oh. Oh baby J, oh baby J, before we gotta go, you're my love and light, love and light. Mweza komie, kwa penzi lako, nanga haipai, haipai. And I just wanna love you. Wenda tukazi kwa kesho. So what you doing? What you doing? Where you at? Where you are? Let's go out. Let's go out. Tukapati my darling, just me na wewe tu, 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 tu.
Oh, oh. Such a beautiful love, sijawahi ona before. Baby you my moonlight, hapa nimefika lo adali, unachonipa sijawahi pewa, nakili mimi kwako nimenogewa, odali unachonipa sijawahi pewa. Nakili mimi kwako nimenogewa, kija kiama ko nawe, shida na raha ko nawe, mvua na jua ko nawe, yani milele mimi nawe. Baby this love ilianzaga kidogo, na this time tunakula vinono. This love ilianzaga kidogo, na this time tunakula vinono. Yeah.
Ladies.
Yeah. Labda nikuite jina gani, chagua. Una utamu wa asali na mua, chochote kile utakachochagua. Kama ni roho na huo moyo chukua. Na uzuri kwetu sisi shida tupendi, na ili penzi letu halinaga madeni. Kija kiama ko nawe, shida na raha ko nawe, mvua na jua ko nawe, yani milele mimi nawe. Baby this love ilianzaga kidogo, na this time tunakula vinono. This love ilianzaga kidogo, na this time tunakula vinono. Yeah.
Ndugu wapenzi, kwa furaha tunakusanyika ndani ya nyumba ya Bwana kwa ajili ya adhimisho hili takatifu. Siku ya leo tunapoadhimisha sherehe ya kupalizwa mbinguni mwili na roho wa mama yetu Bikira Maria. Tuwasindikize ndugu zetu hawa Bernard na Rahel ambao leo hii Ukimkalisha mwili na roho kwenye utukufu wa mbinguni, Bikira Maria asiye na doa, mzazi wa mwanao, tunakuomba ujalie kuyatafuta daima kwa bidii mambo ya mbinguni, na hivi tustahili kushiriki utukufu wake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 aya 19 na sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 10. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba achilia, hali ana uchungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Moja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baada ya walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapoubatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya kwanza aya 39 mpaka 56. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka.
Bahati kubwa sana kwamba mnaanza maisha haya mapya, maisha ya ndoa, maisha ya familia ya mme na mke, katika sherehe kubwa ya kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria, mwili na roho. Mama ambaye pia kama binadamu, lakini ambaye yeye alijaliwa zawadi kubwa ya kukingiwa dhambi ya asili, aliyaishi maisha haya haya ambayo ninyi mnaanza. Aliishi maisha ya kifamilia ambayo alijaliwa kuishiriki tangu akingali tumboni mwa mama yake Ana pamoja na baba yake ambao walishiriki kumleta duniani, Yoakim na Ana. Lakini yeye tofauti na ninyi, tofauti na kina mama au wanawake wengine, yeye amebarikiwa, alibarikiwa kuliko wanawake wote, alijaliwa neema, alikingiwa dhambi ya asili. Na ndio maana leo kanisa tarehe 15 ya mwezi wa Agosti inaadhimisha sherehe hii. Yeye alipokufa alikufa kama sisi, akazikwa kama tutakavyozikwa au ndugu zetu wengine ambao wameshatutangulia, lakini tofauti na sisi ambao tunajua miili yetu hii itakufa, itaoza ardhini, lakini yeye mwili wake haukuoza. Tufu pamoja na mwanaye katika mwili wake na roho yake. Ni kwa sababu tu hii hasa ya kushiriki katika mchakato au katika historia ya ukombozi wetu. Bikira Maria alishiriki mwanzo mpaka mwisho katika historia ya kutukomboa sisi, na ndio maana anaitwa mama yetu. Ni mama wa Mungu, lakini wakati huo huo pia ni mama yetu kwa sababu ameshiriki katika historia ya ukombozi wetu. Na ndio maana leo kanisa linafurahia kutukuka kwake mtumishi mnyenyekevu wa Bwana. Ni sikukuu kubwa kupita zote zinazoadhimishwa na kanisa kwa heshima yake. Ndio maana hata leo kwamba tulipaswa kusali misa ya ndoa, lakini kwa sababu ya sherehe kubwa, basi maadhimisho haya ya ndoa yenu yanamezwa, yanaingia katika sikukuu hii kubwa, ambapo kama tunavyosali katika matendo ya Rozari, tendo hilo la nne kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni. Muombe Mungu atujalie, ambaye ni sababu ya furaha yenu, ambaye ni mama yetu. Kwa hiyo ndoa yenu leo tunaiweka mikononi mwa Mama Maria, e momuya ayewe kupalizaye aliye, kwa sababu ni mama wa wote, kwa sababu familia inajengeka katika msingi kama nilivyosema wa familia hii takatifu. Ndio maana tumesema tunaiombea familia, ndoa yenu hiyo iwe kama ya Mama Maria, kama ya takatifu ile familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Ndio mfano wenu. Bikira Maria ilikuwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndio maana hata nyakati hizo ambapo alipata habari hii ya kuwa mama wa Mungu, hata kama habari hiyo ilikuwa ina nzito, lakini bado alipotambua kwamba hii haya ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, huyu malaika aliyetumwa kwake, hii mimba ambayo aliipata kwa nguvu ya Roho Mtakatifu haikuwa ya mtu yeyote, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, ili mpango wake uweze kutimia. Alisema mimi ni mjakazi wa Bwana, mnapaswa kuyatekeleza kwa moyo wenu wote, kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa upole, kwa uvumilivu, mkishukuriana, ili mwisho wa siku kama tulivyosikia katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohane, basi na ninyi mshiriki katika ushindi huu ambao huyu mwanamke anayemwakilisha Mama Maria ambaye alimkanyaga na kumshinda huyo joka, ambaye alikuwa limejiandaa kwamba huyu anapozaliwa ni mmeze, lakini kwa sababu Bikira Maria alikuwa amejaliwa neema kwake Bikira Maria, sisi pia tumepata wokovu. Hivyo Kanisa Katoliki leo linatufundisha kwamba Bikira Maria Ambaye alihusiana kwa karibu sana na Kristo mwanaye katika mafumbo ya wokovu, alipalizwa mbinguni roho na mwili, na sasa anashiriki ushindi na heri, ushindi wa heri yake. Yeye alishiriki katika, baada ya kuwa amewahamishia maaskofu wa kanisa zima, alitangaza kwamba fundisho hili ni moja la mafundisho makuu ya imani Katoliki. Kati ya mafundisho mengi tuliyonayo, hili pia ni fundisho kuu la kanisa, na ndivyo tunavyosadiki na ndivyo tunavyoamini. Hivyo fundisho hili hueleza na hutueleza kwamba hatuna budi kuuthamini mwili wa kibinadamu ambao baada ya ubatizo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Alipopalizwa mbinguni mwili na roho, alibaki huko huko, mwili wake kabisa na roho yake. Sisi miili yetu hii tuliyonayo, baada ya ufufuko tutakuwa katika hali nyingine, hali ya mwili na roho, tuseme ni hamasa. Kunatuhamasisha kwamba hakika kuna mbingu, hakika kuna maisha raha za hapa, kwa sababu ni za muda. Kwa na ninyi mnaoanza maisha mapya leo ya familia ya ndoa, mume na mke, baada ya ndoa hii mnapaswa kushiriki ile harusi, harusi isiyokuwa na mwisho, harusi ya milele. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatutaka, anawataka ninyi mnaoanza maisha ya ndoa kazana, udumu katika imani, matumaini na mapendo. Mmekamilika. Tuseme leo ndio mnaanza safari mpya. Hii safari moja inaanza safari nyingine, safari ya kutafuta, kwa sababu kama anavyotuambia Kristo kwamba ninyi sasa ni marafiki wa Kristo. Ninyi sasa hamwitwi tena watumwa, kwa sababu mnajua hakika yale yawapasayo kutenda, na mtakuwa marafiki wa Bwana ikiwa basi mtatenda yale ambayo Bwana amewaagiza. Mwishi pamoja, msaidiane, mlee vyema watoto mtakaojaliwa na Mungu, kama alivyofanya mama yetu Bikira Maria. Alimlea vizuri mtoto Yesu tangu kutiwa kwake mimba, katika hayo machungu, ule upanga mzito ukachoma mwili wake, ukachoma moyo wake kwa kumwona mtoto wake akikata roho pale msalabani. Na ndio maana tunasema uhusiano huo wa mama na mtoto ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo katika hali ya kualika huyu mtoto ambaye ndiye Kristo, ndiye Bwana wetu, asingemwacha mama yake aozee kaburini. Tumbo la Bikira Maria ambalo lilikuwa ni tabernakulo ya kwanza ambapo Kristo alikaa, hakika lisingeuoza kaburini, na hivyo anapewa hadhi ya kushiriki huo utukufu ambao aliushiriki tangu mwanzo. Na maana na sisi tunatamani tuwe kama yeye baada ya kuwa tumemaliza safari yetu ya ajabu na tukio lenye kusababisha ushindi mkuu juu ya dhambi na mauti. Na Bikira Maria aliyeshiriki mapigano hayo, ule ushindi wa Kristo haukuwa wa kwake peke yake. Bikira Maria alishiriki ushindi huo. Kwa hiyo lazima huyu aliyeshiriki ushindi na mapigano hayo ya Kristo lazima ashiriki pia ushindi huo katika kutukuka kwa mwili wake ya mama yetu Bikira Maria. Na huyu mama mkimbilie, mkimbilie, salini rozari kila siku ikiwezekana. Kama hamwezi kuisali katika labda jumuiya au pamoja, lakini walau kabla ya kulala au unapoamka pata nafasi ya kusali rozari. Tambue mnapoanza maisha ya ndoa ambayo si mepesi, si rahisi, lakini yatawezekana kwa sababu mama yetu Bikira Maria anawasindikiza sasa katika safari yenu ya kutafuta utakatifu kama alivyofanya baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na alipopaa kwenda mbinguni, lile kanisa, yani mitume na wafuasi wa Bwana walikuwa pamoja wakisali, wakingojea huo ujio wa Roho Mtakatifu. Lakini walichokifanya, walikuwa na mama yetu Bikira Maria. Yeye aliunganisha sala zake, yani sala hizo za mama pamoja na sala zao, ikawa kanisa linalosali. Sasa na ninyi familia yenu msingi inapaswa kuwa kanisa, kanisa dogo, Unyenyekevu, divai ya uaminifu ambayo kwa kweli tunahitaji sana katika maisha yetu. Uaminifu ni mtaji wa sakramenti ya ndoa. Uaminifu kwamba wewe Bernard unafunga ndoa ya mke mmoja ambaye ni Rahel, na wewe Rahel unafunga ndoa ya mume mmoja ambaye ni Bernard. Kwa hiyo huyo komaa naye mpaka mwisho. Sasa kama ni chaguo lako, na sidhani kama kuna yote aliyewalazimisha kujongea sakramenti hii. Mmekuja hapa naamini kabisa kwa hiari yenu, na ndio maana tunawauliza hapa ili mthibitishe, aongoze, awalinde, awabebe, awaombee hadi mfike huko yeye alikotutangulia. Naomba msali waamini. Kwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya ng'ombe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa, Kristo anayebariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza sheria ya ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Bernard na Rahel, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Bernard Rugamala nakupokea wewe Rachel Mfinanga uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Rachel Mfinanga nakupokea wewe Bernard Rugamala uwe mume wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Tunabariki sasa pete ambazo wanavikana, ambazo zinatoa uthibitisho na zinazodhihirisha pendo la ndugu hawa. Bwana azibariki pete hizi zitakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Basi sasa tunavikana pete hizo kama mlivyoelekezwa.
Mfinanga,
Magoti. Wawe umoja katika roho na makusudi yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopenda na kanisa lake. Wavumiliane na kuombeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana, pokea maombi yetu. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajuku mila za wazee zilizo njema. Ee Bwana, pokea maombi. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Tunakuomba, Ee Bwana, pokea maombi yetu. Twakuomba, Ee Bwana, pokea maombi yetu. Ee Mungu, wasaidie watu wa ndoa, watumie daima neno na sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi kwa mfano wa tangazieni kwamba tunao sasa mume na mke, ndugu zetu hawa Bernard na Rachel. Karibu sana. Basi sasa ni wakati wa kutakiana amani na kuongozana, alafu iliyobaki sote tutakuelekea mbele kuwatakia amani wakati huu wa sadaka.
Yetu iliwashwa moto wa mapendo, ikutamani daima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana leo Bikira Mama wa Mungu amepalizwa mbinguni. Yeye aliye mwanzo na mfano wa kanisa lako litakalokamilika. Yeye pia ni kielelezo cha faraja kwa taifa lina roho safi, kwa matumaini ya uhakika. Kwa haki kabisa ukutaka ovyo uharibifu wa kaburi. Yeye ambaye kwa namna ya ajabu alimzaa mwanao aliye asili ya uzima wa vitu vyote. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Bwana, harusi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya.
Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Amina. Bwana harusi, naomba mpige magoti. Ndugu wapendwa sana, kwa sala zetu tuombe kwa unyenyekevu baraka ya Mungu ishukie wana harusi hawa, na yeye mwenyewe apende kuwafadhili kwa msaada wake hao aliowaneemesha kwa sakramenti ya ndoa. Ee Baba uliye mtakatifu, muumba wa ulimwengu wote, uliyewaumba mume na mke kwa mfano wako, umependa kujalia muungano wao wingi wa baraka zako. Tunakuomba kwa unyenyekevu wabariki watumishi wako hawa uliowaunganisha leo kwa sakramenti ya ndoa. E Bwana, umshushie baraka hii mama wa kanisa letu pamoja na mumewe wa maisha Bernardi, na nguvu ya Roho Mtakatifu iwashe mioyo yao, ili muda wanapoifurahia pamoja baraka ya ndoa wapate watoto wengi na waliongeze kanisa. Wakusifu wewe Bwana wanapokuwa na furaha, wakutafute wanapokuwa na huzuni, waone kwamba wewe upo pamoja nao katika shida zao ili kuwafariji. Wakusanyike pamoja na Wakristo wenzao kusali na hasa mikutano ya jumuiya ndogo ndogo siku za Jumamosi. Wajitambulishe kuwa mashahidi wako katika ulimwengu.
Ee Bwana, baada ya kupokea sakramenti ya wokovu, tunakuomba utujalie kwa maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu aliyepalizwa mbinguni, tuongozwe kwenye utukufu wa ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Piga magoti tupate baraka. Bwana awe nanyi. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake Mwana na Bikira Maria Mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kwenda kuwa daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kumkimbilia kwake mmestahili kumpokea Muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Basi kwa furaha kubwa naomba tuwapongeze na kuwashangilia wana harusi wetu leo. Na asanteni na hongereni sana Bernard na Rachel, wasimamizi, wazazi, ndugu, jamaa. Kwa hiyo kila mara tunakumbuka ibada hii ya leo kwamba mmefunga ndoa siku ya kupalizwa mbinguni kwa Mama Maria, na ninyi mjaliwe kwenda mbinguni kupitia sakramenti hii ya ndoa na si vinginevyo. Mtakapokuwa mkiwatazama walioshiriki misa hii, wanakwaya, wenye viti, au marafiki na wote ambao wamekuja kuwasindikiza leo. Kimsingi hawa ndio wamefanya kazi kubwa. Baada ya hapo mtakutana na wengine huko ukumbini, lakini nyinyi hawa ndio wakina Mariamu hawa ambao wamekuja kukaa pamoja nanyi ili hayo ambayo Bwana anataka myatimize leo kwa sala zetu pamoja ambazo ni za kuwasindikiza, basi yote yakamilike kwa sifa na utukufu wa Mungu. Natakia maadhimisho mema na sherehe zilizo njema. Sasa tujongee mbele kwa ajili ya kusaini hati ya ndoa.
Genie X 66.
Shewe. Je, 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 je. Once again, once again, once again. Lina bana lina taiti, sijawahi pata penzi la hivi. Hii kitu kutoka sio rahisi, hata kuzama pia sio rahisi. Nahisi nimekolea sana, kweli hivi sio kawaida, maana we hujaachia mwanya, umeniteka umeniiba. Oh, oh. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, nilalelale kifuani, kichwani anitawale. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atainipa burudani hivi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. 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 Oh, yo, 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 yo. Na hapa nilipo nipo kileleni kama Kilimanjaro. Napenda unavyonipa vitu laini, nachizika na ulio nayo. Baby, kuwa nawe nasikia raha, kukubata nasikia raha. Si unajua unavyonikuna, usiniache nitakesha baa. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, nilalelale kifuani, kichwani anitawale. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atainipa burudani hivi. Oh baby, ah ah, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, oh oh, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Ula.
Kimamba on the beats.
Oh, Konde boy call me number one. Ya dunia mingi leo nimegundua utofauti kati ya raha na furaha.
Haleluya. Karibu baba, karibu, karibu, karibu. Weka duara, weka duara vizuri. Weka duara, weka duara vifai, weka duara vifai. Karibu. Yuko wapi mama mzazi katikati? Twende. Haya, kigelegele kwa mama. Weka kigelegele baba. Wenyeji Ugeni huu ni wa kwetu na naomba sasa tuipambe sherehe. Mmependeza, hongereni sana. Hongereni sana. Naomba mjichapie makofi mazuri kwanza. Bado sijasikia kigelegele, mnanitegea. Kigelegele kwenu tena jamani. Wow, najua baadaye tutakwenda pamoja tu. Sasa naomba karibu, sogeza familia ya bi harusi, twende pamoja. Baba unaopokea. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova. Sala ukumbini. Familia ya bi harusi nione mikono juu. Hao wapo kigelegele kwao. Tuonane na DJ Niki. Okay. Asante. Naam, ndugu zangu wageni waliko tayari, safu inaendelea kupendeza. Kushoto wako wenyeji wetu, kulia kwangu mimi wako familia ya bwana biharusi wetu. Yule aliyepewa kazi maalum upande wa familia ya biharusi, tutoe huduma. Alikadhalika tazama, yuko binti mdogo kuliko wote akiwatangulia warembo wengine kuleta furaha. DJ Niki, karibu walete mabinti hao, karibu.
Ulikuwa wapi kipindi naumizwa? Baby, ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa? Mimi vile nakupenda hakika kama ukitaka nibebe mgongoni, nifunze kutembea.
Hey. Sogea mbele. Hey, hey. We unasogea mbele. Now you know. Now you know. Weka duara. Mama peleka mtoto urudi. Weka begi pale urudi. Wengine mnabaki hapa. Hey. Hey. Tafuta mtu akushie begi hilo. Upande huu tuteke ukumbi, tuteke ukumbi. Huyu hapa dada. Waonyeshe la. Haya. Hapo. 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 Mama cheza hapo. Kula hapo. Wakwe zetu makofi na kigelegele basi jamani. Aha. Sio. Yes, hapo hapo natosha. Asante DJ. Wageni walikwa, hii ni safu ya biharusi wetu, warembo wanakuja kumpamba binti. Mrembo huyo ametangulia vizuri, na hapa mbele yenu waheshimiwa wageni walikwa, naomba niwalete matron na patron. Kibeta Stars wakifika nifahamishwe. Kibeta Stars mkifika nifahamishwe. Naomba mbele yenu niwalete matron na patron. Kamati ya ulinzi naomba mlango uwe wazi. Kamati ya ulinzi naomba mlango uwe wazi. Tumlete patron. Familia ya Benedict mmetulia. Hai. Asante. Hey. Oh. Umetembea nasi. Familia ya biharusi naomba msimame. Naomba msimame familia ya biharusi. Cheza.
Asante Eloi. Wenyeji kigelegele kwenu. Hehe. We. Ingia katikati hapo. Mama simama hapo hapo. Bado sijaona raha yetu. Hey. Wamama wazuri kigelegele tena jamani. Ehe.
To show his excellence. All I require for life, God has given me, and I know
Okay, asante DJ. Asante. Kijana wao aliyekuja kuchukua binti kule kwenda kupokea binti huyu aliyekubali kuja kwetu Kagera. Waheshimiwa wageni waalikwa, kama afya inakuruhusu vizuri, naomba tuungane na hawa waliotangulia kusimama tukampokee kijana wenu, mtoto wenu, rafiki yetu Mr. Ben anapomleta binti, anapomleta mke wake kipenzi. Tuungane na hawa waliotangulia. Wamama wazuri, tupo ndani ya ukumbi huu. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Akina mama, tumsifu Yesu Kristo. Kola mno. Hey, mama simama tu, simama. Hey, haya, wababa wazuri mpo? Akina baba sasa pia tuungane na mzee Benezeti twende kumpokea kijana wetu ambaye leo kaleta furaha. DJ, karibu msogeze.
Tifuruku tipsiruki ndege mti, mimi na wewe tuna tamu yake, nishajipata sijapatikana, na kama inanyesha nyesha, oh, mvua mvua nyesha mvua, huku nataka nikumbatie mimi, mvua nyesha mvua, oh, mvua mvua nyesha mvua, yeah.
Wageni jamani, tuwashangilie maharusi, washangilie maharusi, sio? Mimi na wewe. We. Hehe. Mvua nyesha.
Huku nataka nipetiwe mimi, mvua nyesha mvua.
Hey. Mama mzazi wa bwana harusi unakwenda kumpokea kijana wako anamleta binti.
Baba mzatema kaweza maana ingekuwa mapenzi safari safari, muda unipo Kigoma mwisho wa reli.
We. Hey.
Nilikutana naye Kilimani
We.
2015, kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5.
We. Hey, hey.
Nairobi 2015, nikamchagua yeye kampa moja.
Nairobi ilikuwa 2015, sio?
She's my number
Yes.
moja, nikamwomba kaniomba moyo wangu nikampa moja.
Moja. Twende tukapokee, tukapokee, tukapokee.
Now she's my number,
Familia.
ndo tushawana.
Hey. Wamama kigelegele, bwana harusi kaingia ukumbini jamani. Digeni.
Tulipatana ghafla zangu bahari, akipita kama meli, ayumba yumba akakosa kishenzi.
Woo! Cheza na mama, cheza na baba, cheza na mama.
Oh, ngojeni kamfuata
Cheza na watoto, cheza maharusi.
Hey Baba, Olodumare, my one and only. The giver of life, iko tunanapa. Mesimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even skies
Weka mstari moja. Weka mstari moja, weka mstari moja. Bi harusi waonyeshe raha, waonyeshe raha, waonyeshe raha. Unainama kidogo, unashuka twende. Maharusi wako ukumbini, familia ya bi harusi tayari tumewalaki kwa shangwe. Halikadhalika wenyeji nao wamwalika mwenyekiti wa kamati Aje atutazamishe, atufahamishe kuna nini ndani ya Coffee Tree. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, karibu sasa uweze kutupa rasmi ratiba yetu, tusogee mbele. Karibu mwenyekiti wa kamati. Karibu mwenyekiti wa kamati. Kula goma mwenyekiti. Waonyeshe. Baba, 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 sukuma. Geuka baba, geuka. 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 1, 2, kamata. Haya, kamati nzima naomba msimame. Wewe ni mjumbe wa kamati, naomba usimame uje mbele tuungane mwenyekiti. Wanakamati wote tunakuja na nyimbo hiyo. DJ, twende pamoja. Leta kamati ya maandalizi ukumbini. Wanakamati wote tuje tusalimie ukumbi. Kamati ya maandalizi mko wapi? Hawa wanakuja. Chapa. Ongeza kula. Kula. Weka duara tuone raha ya ukumbi. Haya. Wanakamati bado mko wengi. Tobo. Bado kamati mje. Wewe DJ Niki walete. Cheza baba. Cheza na mwanamke. Huyo. Kamati mcheze tuone. Haya. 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 Wazazi makofi kwa kamati yetu nzuri, tuwashangilie. Haya. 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 Sikia. Asante DJ, 1 2 3 go. Asante DJ, asante. Kamati oye. Kamati safi. Mzee Dismas upo? Baba, tuambie kamati yenu mna nini?
Asante sana MC. Basi kama tulivyoandaa shughuli hii karibu miezi mitatu iliyopita, leo tumefikia kilele chake. Nawashukuru sana kwa kuwa mmeshiriki pamoja nasi na tunaungana katika kuianza sherehe hii. Basi naomba nifungue sherehe hii. Naomba nifungue kwa sala. Tujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetupa uhai kuifikia siku ya leo. Umetuwezesha kufika katika ukumbi huu na kujumuika katika kuwapongeza vijana wetu ambao wamefunga pingu za maisha leo. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunapoanza sherehe hii, uibariki, uitangulie na vyote vilivyoandaliwa tuweze kuvitumia kwa jina la Yesu mwanao Yesu Kristo. Amina. Sherehe imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Jamani, kigelegele kwa kamati yetu nzuri, tuwashangilie. Okay. Haya, asante. Kamati ya maandalizi tunaondokaje? Twende tukahudumie. Haya. Kamua.
Zangu umri mmoja, habari za saizi, na kwa wadogo zangu amjambo. Ningependa nichukue fursa hii kabla ya yote kuwashukuru kwa namna ambavyo mmejitoa kujumuika pamoja na sisi jioni hii ya leo. Ni upendo mkubwa sana, ni heshima kubwa sana kwa mzee Benezeti Rugemalira pamoja na familia yake. Kwa hivyo natanguliza shukrani zangu kabla sijaanza utambulisho. Asanteni sana. Nianze utambulisho kwa kumtambulisha mwandani wangu, kipenzi changu, anayenifichia siri zangu nyingi, ingawa sio nyingi sana.
Oh. Sikia mambo hayo.
Sio nyingi sana, sina siri nyingi sana.
Ndio.
Naomba nimtambulishe kwenu Rachel Ramadhani Mfinanga, mke wangu mpenzi.
Shika mkono msogeze mbele. Huyu hapo.
Husda
Weka makofi.
kama sijamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theluthi vila nazopata mia filmia,
Tuwashangilie, ongeza kigelegele kizuri. Ehe. We. Mwangalie mke wako, mwangalie mke wako. Ehe. Asante Recho. Mwambie, mwambie. Msogeze mbele, msogeze mbele.
nyusi ukuta wa barasa na upalamia, na kama penzi ni
Jamani, kigelegele tena.
Ya maharusi washangilia basi jamani. Hey, hey. Sema.
In your arms, I can still feel the way you want me when you hold me. I can still hear the words you whispered when you told me.
Cheza nani? Endelea. Hey. Familia ya biharusi kigelegele kiko wapi jamani? Beni mlete kwenu, mlete nyumbani. Haya, tucheze naye. Simama wenyeji. Simameni wenyeji. Tucheze naye. Cheza naye kidogo baba. Hey. Shangilia. Hey. Hey. Woo, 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 woo.
Unavyodeka kama mtoto,
Haya, mzee Benedict ndio mletete mke wako. Na wewe njoo mbele baba.
Mimi wako.
Sema.
Oh. Nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo.
We.
Na kusihi usije niacha mimi solema, najisi
Baba shika mkeo. Cheza.
sijapata wewe.
Waliokuja kila mtu. Haya, asante DJ, asante. Asante, Mungu abariki sana. Tutacheza tu, tutacheza, lazima turudi kwenye mfumo wa sherehe. Lazima kila mmoja ataonyesha raha yake leo ndani ya Kofi. Baba, tuendelee na utambulisho.
Asante sana ndugu MC. Baada ya kumtambulisha mwandani wangu, ningependa sasa kwa heshima kubwa ni wawakilishi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Na mimi kila nilicho nacho hapa, yani ninachojisifia nacho leo duniani hapa, wa kwanza Mungu, wanafuata wazazi wangu. Naomba nimtambulishe Mr. na Mrs. Benezeti Rugemalira, wazazi wangu wapendwa.
Kigelegele kwa yes. Hongera sana. Asante baba na mama. Karibu.
Baada ya hapo nimtambulishe bibi yangu mpenzi, naye mmoja ni mgonjwa hajaweza kujumuika na sisi leo, ila walau pia amepatikana mwingine ambaye amejumuika na sisi ni bibi yangu. Karibu bibi, uwapungie mkono wa salamu.
Haya, kigelegele kwa bibi yetu kipenzi. Asante, karibu bibi, Mungu akubariki.
Asante sana. Baada ya bibi niwatambulishe ba mdogo zangu na ba mkubwa, popote pale walipo, naomba wasimame wawapungie mikono.
Karibu baba mkubwa na baba mdogo, hawa hapo wazee wetu. Mungu awabariki sana. Karibu.
Asante sana. Baada ya baba mkubwa na baba mdogo, niwatambulishe mashangazi zangu popote walipo pale wasimame.
Shangazi, kigelegele kwenu shangazi. Asante, mmependeza. Karibuni.
Isije ikafahamika kwamba nimetoa upendeleo kwa upande wa baba, kwa sababu kama wanavyosema Waswahili, mjomba ni mama, na hamna kiungo muhimu sana kwenye malezi ya mtoto kama mama. Nihamie upande wa ujombani. Nianze na kuwatambulisha wajomba zangu popote walipo wasimame.
Wajomba karibuni, wajomba, mjomba karibu mjomba. Wow, yuko kule kwenye majukumu. Asante, karibu.
Asante. Baada ya mjomba, niwatambulishe mamdogo zangu popote walipo wasimame.
Mama wadogo wako pale. Asante mama wadogo, hongereni sana. Karibu.
Ni mama wadogo na mama mkubwa. Baada ya hapo niwatambulishe majirani zangu. Hawa sio, wanaweza kuwa sio rika langu, ila wameshiriki kwenye kunilea na kuniformate, yani Kuniweka sawa tabia mpaka niko hivi, naweza kuongea hivi kwa ujasiri na uaminifu. Majirani naomba wasimame, wale ambao
Majirani kutoka Rwamishenye, simama tuone majirani wote. Majirani tuone mko wapi? Wana Kamisirete, wana Rwamishenye mko wapi? Asante, wako kule safi. Asanteni sana majirani, karibuni.
Asante sana. Baada ya majirani, niwatambulishe marafiki zangu wale ambao nimekuwa nao. Ni pati ya majirani, ila wenyewe tumekuwa pamoja, wananifahamu kwa undani zaidi kidogo, tabia zangu nzuri na mbaya. Naomba wasimame na wenyewe wapungie.
Marafiki tupungeni mikono. Yes. Asante, karibu. Wako kule kwenye meza ya kinywaji wanafurahi sana. Karibu.
Basi baada ya hapo niwatambulishe ndugu zangu, kaka zangu na kakaangu.
Wako wapi ndugu zake bwana harusi? Kaka yake yuko wapi? Binamu yuko wapi? Naomba mje mbele, shemeji waone. Njoni mbele, njoni mbele, njoni mbele. Karibu.
Tunaanza na ubatizo. Baada ya kuzaliwa tunaanza na ubatizo. Kwa kuna msimamizi wangu, baba wangu wa ubatizo aliyenisimamia wakati nabatizwa, na uzuri amewasimamia ndugu zangu wengine pia. Nadhani kakaangu pia amesimamiwa na baba huyo huyo ambaye alikuwa pia ni katibu wa kamati ya maandalizi. Naomba asimame wapungie mkono.
Hey, hey. Cheza baba ubatizo, cheza na vijana wako. Huyu hapo. Wapendwa, kigelegele kwa baba ubatizo basi. Haya, asante baba ubatizo kwa upendeleo, pata picha pamoja. Naomba tukae.
Ndiye anayeshusha neema kwa viumbe vyote.
Okay, asante DJ. Asante waheshimiwa wageni waalikwa, huyu ni baba ubatizo, lakini sisi wanakamati tunamtambua kama katibu wetu. Alikuwa makini sana kwenye mitasari mpaka leo ananiuliza baadhi ya documents. Mungu akubariki sana baba, naomba uchukue nafasi. Karibu tuendelee bwana harusi.
Kwa namna ya pekee kabisa niwatambulishe wasimamizi wangu walionisimamia leo kwenye shughuli hii muhimu kabisa maishani mwangu. Nikianza na Bwana Edward Mchionza ambaye amekuwa ni zaidi ya ndugu kwangu.
Naam. Wow.
Tumefahamiana tokea tukiwa tunasoma mpaka sasa. Amekuwa kwenye maisha yangu, nimekuwa kwenye maisha yake, tukisaidiana kwenye mambo mbalimbali.
Wow.
Naomba nimtambulishe pamoja na mke wake mpenzi Mrs. Edward, ila jina sisi tunapenda kumuita Rita Kabuguzi.
Nitakabuguzi.
Sasa hivi wanawake wapende kuchukua majina ya wanaume. Naomba niwatambulishe, kama ana neno la kusema awasalimie.
Karibu blaza.
Amedelegate kwa mke wake.
Yes. Haya mama, tusalimie.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi na furaha sana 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 kuwaona wenzangu na wenyewe wamefunga ndoa takatifu, na waombea Mungu aendelee kuwasimamia na kuongoza wawe mke na mume mwema. Asante.
Jamani, kigelegele kwa matroni wetu nzuri. Patroni, sogea hapa mbele. Hapa. Wewe. Asante DJ. Asante. Kwa hiyo tupate utabiri kwa mtu mmoja hapa. Huyu hapa dada. Ukimwangalia patroni ni mtu wa mkoa gani? Ni mtu wa mkoa upi?
Watu wengi kwa haraka nikimwangalia ni kama mtu wa Arusha hivi.
Mtu wa Arusha. Okay. Sawa, ngoja twende. Mzee wangu, eti baba, umeona mengi duniani. Patron atakuwa ni mtu wa wapi?
Ase, umenipa mtihani.
Ndio.
Huyu patron huyu,
Huyo patron huyo.
naona utabiri wangu unaweza ukafanikiwa ukafeli.
Ndio.
Huyu patron ni mtu wa Moshi.
Mtu wa Moshi. Haya. Shika mic hapo hapo. Dada wewe, ukimwona patron ni mtu wa wapi?
Msukuma.
Msukuma. Haya, sasa tuanze na yeye mwenyewe. Ikipigwa nyimbo itakayokuwa nzuri kati ya Moshi Na Usukumani utatuambia ni wapi. DJ. Wasukuma mpo ndani humu? Wasukuma mpo? Haya, simama Wasukuma tucheze naye. Cheza basi Wasukuma. Wasukuma simameni, njoni basi mbele jamani. Hebu nisaidie kuonyesha sherehe hii. Wasukuma hao hapa. Twende. Wasukuma. Hey, hey. Wasukuma mko wapi? Ah, ah. Hawa hapa. Suri. Ah. Ukumbi mzima Wasukuma nne tu. Twende. Wewe. Swai. Wasukuma. Hey, hey. Sizo. Hey, hey. Wewe. Ah. Mwenyekiti ananogesha mbele huku. Hey, hey. Kigelegele Wasukuma. Aya, asante DJ, asante, asante. Msiondoke Wasukuma, msiondoke. Naomba msiondoke Wasukuma. Mnavyomuona mwenyekiti wetu ni Msukuma kweli huyu?
Waseme wao.
Waseme ni Msukuma? Hapana, wamesema wewe ni Muhaya. Wahaya mpo ndani ya ukumbi huu? Baba njoo, walete Wahaya wenzio. DJ, leta Wahaya. Mama simameni tucheze. Mbona mmetulia? Mbona kikao cha kamati? Ni sherehe. Wahaya wote mbele. Wahaya, baba mzee Benezeti njoo. Wanabujugo mko wapi? Wanakabizileta karibuni mbele. Wanatuinuane, wamama wa nguvu mko wapi? Hey! Wahaya, Wahaya mnakuja, Wahaya mnakuja. Achia DJ, twende hapo. Wahaya. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Sikia. Mashangazi mko wapi Wahaya nini? Karibu. Wachaga wa hivyo mnatuangalia vizuri. Mambo ni hayo hapo. Sikia. Hey, hey. Wahaya ringa. Ringa. Huyu hapa bi yetu naye anacheza Muhaya mwenzetu. Hey. Asante mama. Asante mama. Hey. Sikia. We.